Nafanya nini sahi class ya games?
Nyi mnafanya nini class ya games? Wawili. Huh? Huh? Should we really be asking each other questions? Naambia monitor.
I hate my life. Nachukia the air I breathe every day. It's hard enough already kuwa a teenager living in the poorest condition, but it was coming from the largest slum in East Africa. Those of us in school are looked at differently. I spend the little money I get on food because my dad is a random drunk. Hajali anything about family. He's a loser. Yeah, that's what he is. Now, my mother is worse. Nafikiria she's possessed sometimes. She believes in God. Anasema he'll get her through. Nakumbuka that's what she said when my older brother was killed in a gunfight. That's also what she said time babangu alifukuza sistangu juu ya ball. That's also what she said time nilipata scholarship to a private school. So it's just us, me and my brother, Jared and John. Nafaa kumtoa huku manze. He doesn't deserve this life.
Silence, everyone! Well, we can see your back. Now sit your behinds down.
Najua ni uli snitch.
Tunajua.
So what if I did?
Tutapatana tu. Snitches get stitches, you know.
Ah, achana na yeye. Si umetoka sasa? Huwezi enda ex juu ya msee kama huyu.
Better listen to your little boyfriend.
Wewe hujui ni nini naweza kufanyia wewe?
So you threaten me now?
It's not worth it. Twende.
Some of us are here to learn and it's English period. I have an assignment from Mr. Mwamba, and if you fail to cooperate, I will do a noisemakers list.
Snitch.
Most of you, if not all of you, failed the paper. I don't know if your real stories are boring or you just don't know how to tell them. But one of you, aside from me, of course, got an 18. Mr. Mwamba has instructed that he reads us his composition. Karim, please step forward.
What? You mean Karim got an 18?
You thought it was you?
What? Me?
Look who's the genius now!
Don't waste our time, please. Come read us your paper. We have other things to do after.
Hii ni surprise. Ala. So, my story is titled Tagged. I'll just read it word for word, alafu I guess you'll paint the picture for yourself.
I'd never lacked anything, and for the most part, things were always in order. Although, on this very day, I didn't understand why I was under the table. My mother had instructed me not to leave unless she came for me. All I could hear was the loud banging at our door, and my mother continuously persuading my father not to open the door. He did, and the next thing I heard was a scream. She never came for me. Not my father, not my mother. But I waited until I couldn't wait anymore. They were gone now, and I was all alone in this cruel world.
Achana na mimi.
Get out of here, you stupid woman.
Aende. Julius, huwezi nifanyia hivyo. Mimi ni mama ya watoto wako.
Take your children, go to your home.
Hii ni the second time this month is sending us away. Huwa anafanya hivyo every time he gets a new catch. He threw us out when he got Margaret. He did the same when he got Priscilla. Where is this God my mother prays to all this time? When is everything going to be alright?
Shika hizi sheets uchange juu hizi zenye ziko hapo zimeendwa na vumbi, sawa?
Within the blink of an eye, I was moving in with my Aunt Roslyn, and here, things were not as they were before. I changed my own sheets, I did all the dishes, worked on the entire laundry. I was not sure this is what I wanted anymore. This is not the life I was used to.
Lakini vision bado ni clear. I've been the baddest tangu enzi za songa, utani confuse na bega vile daily naomba. Kwa maisha jo ni mengi naona, nilifungwa Bible nikisaka mapenzi kwa Romans. Underrated but style iko top. Ama rapa wana flow kama pipe imeblock. Una rhyme juu ya ops na DJ shika Glock. Naeka imani kwa God so ni ngumu ni flop. Kila kitu nililose nisha gain. Walifunga njia tukabadilisha lane. Mi kumbuka times I was laughing through the pain, but cheki sahi vitu zimechange. Ati bado sija decide kani luku nitabuy ama nitasave.
Nakwambia hao vijana wamezidi kabisa. Kwanza jana usiku hakuna mtu alilala kwa hii ploti. Na kwanza nasikia ati mkubwa wao sijui ati amenunua gari. Hiyo inakaa ni ya uwizi. Watatuharibia vijana kwa hii ploti. Mimi na plan tu kuongelesha landlord, asipofanya kitu tunahama. Asipofanya kitu na niko na plan za kwenda kwa polisi. Juu ikiendelea hivi wizi itaendelea huku. Na mimi sitaki kuibiwa. Hiyo ni ukweli.
Kido. Tumekuona ukichungulia huko juu for a while. Kuna shida na sisi? Kuna tuangalie hivyo. Jibu nini yako? Jibu ni yako.
Nyi maguys mnapiganga makelele.
Pole tunapigana kelele sana. Nitaambia boys wa relax.
First days home are the best days. Hii ndo the closest we get to family time. This is until my father is at it again. John is old enough to start school. He's been drawing numbers all around the veranda.
Ah, leo umeleta kidogo sana.
Nimechelewa shule.
Ah, ni sawa tu. Tutaonana kesho.
Asante Mama Tom.
Hizi ni tano. Asante.
Mama Tom, kwani hizi chupa unapeleka wapi?
Yes. Ah, hizi chupa huwa tunazirudisha kwa kampuni zinakuwa recycled.
Oh, so wewe unawauzia
Kitu kama hiyo.
alafu unazinunua.
Hizi ndio vitu mnafunzwa shuleni. Wewe ni msharp sana.
Sasa chupa moja ni how much?
5 bob.
Mama Tom,
Aha.
nikikuletea chupa unaweza nunua?
Si ndio? Bora haijavunjika, tunaweza fanya biashara. Kama ya kawaida.
Ya kawaida tu.
Sawa.
Niaje bado?
Kido. Niaje?
Oh.
Unaona unaingia ofisi?
Eh, hata nimechelewa na sina do ya nduthi.
Cheki. Simpelekei basi. Si jamani wa duka?
Huh?
Simpelekei. Umpe yeye peke yake. Atakupe 250, acha nimpigie mambo ya kujenga.
250.
Eh.
Fare ni so.
Kwani kulangi shule?
Si kwa food.
Sasa usave basi.
Sawa.
Cheki. Manu peke yake. Si mtu mwingine.
Eh.
Wewe una trust your boy?
Relax. Ni mtoi na ni boys wetu pia. Takaa mtu.
Sasa bado ameniambia nikuletee hii. Eh, thanks.
Hello. Eh, nimeipata.
Mbona unaniangalia hivyo? Unadai soda yangu?
Baby, leave the weirdo alone.
Ah ah. Ongelesha, unataka soda yangu? Eh? Na hizi madayari zako. Na kuongelesha.
I hate the guys from my class. I just hate everyone ako kwa hiyo shule. They will always want to show you vile you don't belong. I don't want my brother to face the reject yenye mi na feel. I want him kupata the best kutoka kwa hii life. That's what I have to do. Nafaa kumtoa out of this hell. He doesn't deserve this. Mama Tom, habari ya jioni?
Poa sana. Sasa. Tano na ni siku yako ya kwanza?
Na nitaleta zingine kesho.
Ehe, hiyo ni 25 bob.
Utanipea yangu ya kawaida na ndizi nne.
Eish. Biashara iendelee vizuri.
Vile inafaa.
Kawaida na ndizi nne. Haya. Asante.
Niaje dogo? Non-alcoholic.
Utazoea, utazoea. Utazoea.
Bye.
Kwani ukai chini kula?
Niko na haraka.
Sawa.
Hii ni 5 so.
Badru amesema nikupatie hiyo. Kama hutaki pia unaweza nipea.
We.
Ah, habari Mama Tom.
Poa sana Jared. Ah, leo umechelewa. Ah, ni sawa. Ah, hizi ni mingi.
Nilienda kuziokota huko nyuma ya barracks.
Ah, ni ngapi?
Ah, kiongeza hizi zinakuja 33.
Aha. 165.
Inafaa kuwa 165 si 200.
Najua. Chukua hii, hiyo ya juu tutaongezea kwa chupa za kesho. Sasa umekuwa customer wangu number 1.
Asante Mama Tom. Asante sana.
Yesu. Yesu, Yesu, nakuja mbele yako tena. Ulisema kwamba ask and it shall be given. Yesu. Oh, Yesu, arasha baraka na badada na tita jina lako Yesu, nikisema nimekuja mbele zako leo Yesu. Yesu, naleta familia yangu mbele yako Baba. Yesu wa Sara, Baba wa Abrahamu, wote ulisema utatuvusha Canaan Baba. Ninakuja mbele yako Baba. Uliwapa wale watoto, umenipa watoto, nashukuru Baba, nipe nguvu ya kuwalea. Simba wa Yuda, ukiguruma kwa nyumba yangu, najua pepo yote ya wanawake itatoka. Mume wangu namuweka kwa mikono yako Baba. Riswa pepo ya wanawake yote, ondoka kabisa, ondoka na kemea katika jina la Yesu, Simba wa Yuda.
Good morning, my son. I can see you're preparing for school, right? Go to school and be educated. You need to better yourself and better the rest of our family. Just like the way your father is an educated man. You know, you people think that I'm not educated. But for your information, I went up to the university level. Just the way I am.
Mama ameenda kufua kwa kina Saimo. Alisema nikwambie ukifika.
Okay, you have a good day.
Saka hii ni ngapi?
Hii ni 450 buda.
Ah, mimi kwa 350.
Ah, nini hii kitu ni origi. Cheki.
Ni origi, ziko fiti, ziko mimi kwa 350.
Straps za leather. Aje buda.
Alafu hiyo 50 ni ya kesho.
Ah ah.
Sijua lazima tupande nduthi.
Cheki, nipatie foso basi unaona hii kitu saa hii.
Wewe nipe na 3 so.
Ah, ni aje sasa?
Nipe na 3 so.
Sawa basi shika.
Iko fiti?
Eh.
Ah.
Mata.
Wagwan.
Haya.
Tuchekiane.
Sasa ndo nakwambia polisi wameanza kufanya kazi yao sasa. Sasa ndo nakwambia hata leo kuna kijana wa duka ameshikwa juu ya kuuza hizo madawa za kulevya. Mi sijui. Lakini nikidhania ni hao vijana wapo nje ndo wanafanya hizo supply. Wallahi tena tena sana. Hai, lazima washikwe wote, wote lazima washikwe. Hata huyo mwenye anafanya supply lazima atashikwa. I made your favorites, pork sausage. Uko sawa? Do you want to talk?
I'm running late for school.
You are leaving. Na hujakunywa breakfast?
Niko sawa.
Haya.
Mom, nani amechukua pesa zangu hapa?
Pesa gani?
Nimekuwa nikiweka pesa hapa chini ya pillow.
Ai, sijachukua pesa yoyote.
Mom, nimekuwa nikisave hizi pesa nimekuwa nikizifanyia kazi. Nimekuwa nikizisave for weeks. Dad. Mom, dad aliingia hapa nikiweka pesa asubuhi.
Wewe, babako si mwizi.
Basi nani mwingine ameiba?
Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wangu. Good morning, family.
Julius.
Yes, my wife.
Wewe ndio ulichukua pesa ya kijana?
What are you talking about?
Yaani Julius, umeona tu kulewa haikutoshi. Mpaka sasa umekuwa mwizi.
What is always wrong with this woman? Mbona unataka kunipigia kelele asubuhi?
Dad, nirudishie pesa zangu. Mimi nataka kuzitumia kwa vitu zingine.
I think you guys have a problem. You tend to forget very fast that this is my house. And everything that is in this house is mine. Even this clothes you're putting on, they are all mine. Huh?
Dad, pesa nimefanyia kazi.
Young man, I think I'll teach you some manners right away. Why do you want to argue with your father?
Mom, ambia dad anirudishie pesa zangu by the time natoka shule. Mimi nitaenda kwa polisi.
Go come with those policemen. I'll be here waiting.
Yokido. Hapana shida na sisi.
Hapana.
Wewe. Si tunaongea?
Nataka nipelekee hii mahali.
Manua yuko alishikwa na mapolisi.
Kwa Njoro.
Huko ni mbali, ndachelewa kufika shule.
Utapoa fare.
Niko na fare.
Sikwambii tena. Kitu simboane, peleka mahali. Kasi hivyo nirudishie pesa yangu.
Na nini iko ndani ya box?
Tunajua tufai kuuliza maswali. Peleka mahali.
Ni maana wewe.
Toka hapa kwangu uende kwenyu.
Sitoki.
You woman, go away, go to your home.
Julius, nimekwambia hapa kwako sitoki, toka nipite.
You are not coming to my place.
Peleka mali yangu wapi?
Si hivyo bro.
Na ni kijana wangu ameshika kisu hivyo. Ndani yako soda, si ndio? Karim. Kuja hivi. Kuja hivi. Leo umekosea.
Si bro man. Bro, usifanye hivyo, si bro.
Mama bro. Nini?
Karim. Karim, Karim, umetoka wapi? Karim. Baba, uko sawa?
Niko sawa.
Fungua mlango tuongee.
I said I'm fine.
Sawa basi, utacha upumzike. Tunaongea kesho asubuhi, sawa?
He hit her. He killed her. Na sasa he's getting away with this. Nafaa ku step up sasa. Nafaa kufanya kitu Justo alikuwa anafanya kupata do.
Hey, are you lost?
Ah, zi, nimetumwa huku kutafuta Ladona.
Looking for me? Kwa nini?
Nataka do. Do mingi za kudisappear hii mtaa. Na nimeambiwa ni wewe unaweza nisaidia.
Okay, relax. Nani amekutuma hapa?
Nahitaji tu pesa. Nataka kuondokea mzee wangu. Mzee ataniua. Vile tu alivyo mamangu. Nataka kutoa Johnny hiyo mtaa. So, nahitaji pesa.
Pesa. Na unajua sio for free. I'll need something in exchange.
Anything, wewe niambie what you need to save me na brother yangu. Mzee ni monster. Ni wewe umjui.
So you mean unataka kutoa brother kwa hii maisha? Maisha ya hood?
Hiyo ndo nataka. So, niambie what you want in exchange.
No. Naenda shule. Jana sikuenda because I was apparently committing a crime.
Acha hizo. Unajua msa alikuwa mtiaji. And was about to kill you.
But he didn't. I did. Aliniacha nimelala kwa floor, alikuwa amechukua hizo drugs zako na I
Drugs? Nakwambia mi deal drugs. Hizo small boxes ni credo mi supply.
think I'm 10. Mimi nakusema kwa polisi. Hizo drugs na John Wendo ulikuwa na supply kwa shop ya Manu and you were using me to do it, si ndio?
See, that's a very serious accusation, my boy.
So tulimadam juu ya credit. Na hiyo gun ulikuwa nayo ulitoa wapi? Tulikuwa tunatumia kufanya.
It's okay. You're a big boy and big boys don't cry.
Nataka tu job. That's all I want.
First and foremost, na uniambie ukweli. Nani amekutuma hapa?
Nimesikia jina hii garage mara kadhaa huko nje kwa street. Na najua nini endelea huko ndani.
You think so?
Trust me. I'll do anything. Kwanza, huyu mzee ni monster. Hatu deserve kuwa na yeye. Si. Ni yeye deserve kuwa na sisi.
Na nini umesikia kuhusu hii place?
Unauza drugs. Nilisikia auntie yangu akiongea hapo ndo unatoa pesa. Najua zile vitu mnafanya. Na ukiendelea kunithreaten mapolisi watajua pia.
Unaona tufanye nini you boys? Patience. Patience.
Do you know what these are?
Vitamins.
They're not just vitamins. These are brain supplements. Anyone taking them thinks twice as their normal rate.
Unataka nifanye nini nazo?
Well, you tend to have a bigger market, and that market tends to need these supplements.
Unataka niziuze shule?
Hautakuwa wa kwanza.
Bwana, hiyo haiwezi, nitakuwa suspended. Nitashikwa na makarao.
Only if you get caught.
Hakuna njia ingine la Dona.
You said you needed the money, right? This is how.
Hapana, hiyo haiwezi.
Think of John. What is he, 5? Hajaanza shule. Anaishi na a drunk father. Ataishi kula githeri hadi lini? He's a monster and you need to get away from him. You need my help. I know you do.
I am now a drug dealer. Call me Pablo Escobar. It just takes one of them to believe and then boom. The word starts to spread. But as the demand gets higher, the scare grows deeper.
Kuna kitu success bado sijakafunga, hawatoshi mboga, mi bado nasaka unga. Hizi heights wezi mesha hadi ukamna rula. Ile knowledge niko nayo ningeipata sooner. This is the rise of greatness. I came from the bottom na sikai kwa basement.
Nangoja kuona kana tokea.
On hadi sidai management.
Relax.
Eri nibaki solo, sina time ya fake friends.
Ni mtoi, ni wakati wako nayo.
Unaona hiyo ndo shida, ni mtoi na anajua bi zetu zote.
Mbali na hope, wanadai mimi ndo goat. Marapa wengi hawana ladha, wameishiwa na soap.
Eh?
Ukiwa option imebaki ni growth.
Hadi enda kona pesa zote.
Mpaka leaders ama vibes, mi nakuja na both.
Si mimi ndo na handle hii biz. Hmm?
Naifanya saisi later. All I needed to be great was a pen and paper.
Hmm?
Kulidi revolution ilibidi ni step up.
Si mimi na handle biz.
Katenje haina moto ilibidi
Na nikuchapia ilikuwa idea mbaya, si nilikwambia?
kani luku nitabai ama nitasave ndo nishike ndai.
Gong.
Ati bado sija decide niende left ama right, either way bado future iko bright.
Umtoi ameuza stash mingi kukuliko. Kwa nini mtupe? Huh?
Ati bado sija decide kani gin ama vodka nipate chini ya maji nimechill underwater.
Uzuri si mimi ndo nang'ang'ana masanse, si ndio? Haya.
Okay, niko fiti my guy, songa na hiyo rhythm if you feeling my vibe.
Kuna sanse mtoi ataleta. Na kwa kuna shida na mtoi ni ati uende.
Ati bado sija decide.
Na kama unabaki relax.
Kani luku nitabai ama nitasave ndo nishike ndai, ati bado sija decide niende left ama right, either way bado future iko bright, ati bado sija decide kani jini.
Choka na utoto bana. Good morning, kiddo. Niaje? Tuko nini?
Unataka nini hapa?
I'm just here to see the kid.
Napigia polisi. This is trespassing.
Well, technically it's not. Once you let me in, it's no longer their problem. Besides, niko hapa kuona arifu yangu.
Hey, Karim, this is your friend.
Mwambie. Tell your aunt how much of a good friend we are.
What sort of nonsense is this? Napigia polisi.
Ah, auntie. Ni sawa, ni rafiki yangu.
Rafiki, siku hizi you are friends with criminals.
You see, the kid has just told you that we are friends. And calling me a criminal is really offensive to my pronouns. So Karim, I'll see you in the car.
What was that?
I'm late for school.
Oh, sasa hiyo late. Na kuongelesha tuone place tutarudi kutoka hiyo shule.
There was no way I was getting out of this. I had walked myself into the flame, and now I was feeling the heat of it.
Good afternoon, class. It has come to our attention that a number of students are buying and selling drugs within the school premises. Whereas the culprit selling those drugs hasn't been caught yet, a list of students buying these drugs has been forwarded to us. These drugs are referred to as brain supplements. Lorin Midiga, where are you? Where is Lorin?
Msichana, can you stand up?
Young girl, come with me to my office.
And as for the rest of you, study for your composition test. It's next week.
I want out.
What is this?
Then pesa mwisho utapata kutoka kwangu.
And what's that supposed to mean?
A girl was suspended from my class.
So?
So they're getting close to me. Siwezi patikana nikifanya kitu. It's wrong.
But you haven't been caught. We live to fight another day.
Siwezi endelea kufanya hivi. I'm not just risking my life or my education, but life ya watu wengine pia.
Think of your sibling, JJ. Nani ana risk for him? No mom. A drunken father.
Hiyo si fair.
Umesahau the reason ilikuleta kwa hii job in the first place.
What if I get arrested? Nikishikwa, nani atabaki na yeye?
You're not that careless to get caught. Umeshikwa sai, umeshikwa. Acha nikuambie. In life, you have to fight for what you want, or at least die trying. Same place, same time tomorrow.
Ni hapa.
Uko sure about the place?
Kuna beshte yangu aliniambia naonanga wasee wakikama hapa na hizo stuff.
Jonte,
Hey bro. Bro, mimi sijasikia kuhusu hii place bro.
tunaweza cheki?
Tunaweza icheki. Lakini uko sure si setup. Unajua uboy bro, uboy.
Si mimi siwezi kuwa mjinga hivyo ati niwalete setup alafu pia mimi nikuje.
Zi wewe. Uko tu mjinga, lakini tuende.
Tuone.
Tuishie.
Unashtuka nini? Usijali. They're for the really bad guys. And you're not one of them.
Hebu imagine nitakubaya nini tukipata hiyo mali. Watch. Tena ya gold. Unajua ni how much? Najua ujui, but your life is about to change for the better, my friend. You're about to become a very, very rich man, Karim. So usijali, Karim.
Jonte! Twende.
I was back to the very beginning. I was just a 13-year-old boy. I had always wanted more, and now everything was not in order. Now on this very day, I didn't understand why I was sitting in that car. The instruction was very clear. I was not to get out of that car at all costs. All I heard were gunshots. He was never going to come back. And this time, I knew this all too well.
So, did you set them up?
You see, that's the thing. That's the thing about crime. At the end of the day, it will always catch up with you. Every thief has their 40 days, and theirs had just come.
How much money did we make today? Well, business is low, I see.
After hizo suspension, wasi wameogopa kuzinunua.
Well, that means you'll have to spend more time making more money for you and your siblings to elope. Naweza kakusaidia? Well, to make more money.
Aje?
There's a client anatafuta a boy in your school.
Anamtafuta? As in?
Could be a relative, a friend, I don't know. But he's willing to pay handsomely. Could be thousands or even six figures.
Jina? Unatakia nini Karim?
Unamjua?
Tuko naye class moja.
Excellent. Nilikuwa nataka umlete kwangu. A lot of money is at stake.
Azi. Sisi mchatoka kwa hivyo. Mtu anamtoka msimjui.
That's none of your business, baby boy. Think of John. That's your business.
I told Ladon I'll think about it. Na in real sense nahitaji hiyo do.
No, hata kama umechora hii yote, kutoka wapi? We, by the way, unasikia Lorena anatoka suspension kesho?
For real?
Walai nimemiss.
Oh, sorry.
Ah, mimi nimemiss huyo dem.
Ah, sisi tumemiss, ilikuwa rafiki yetu pia.
We, unaangalia nini? What's wrong with this boy?
Chana yeye usimmind. Guy is just a nerd.
Chana yeye, he's always writing on that book of his.
Pengine ana-upload nudes zetu wote hapo ndani.
Idea mzuri.
Ah, uko sure?
It wouldn't be bad giving him after all. He's a bully. All bullies deserve nothing better from this life. What is he going to do with him though? What does he want with him?
Tunaenda kwa shosho.
Hapana, tunaenda mbali sana na hapa.
Na dadi.
Dadi hakuji, ni sisi wawili peke yake. Sikiza, kesho nikitoka shule uko tayari. Sawa?
I told Ladon I'll think about it. Na in real sense nahitaji hiyo do. It wouldn't be bad giving him after all. He's a bully. All bullies deserve nothing better from this life.
Silence, everyone! Well, we can see your back. Now sit your behinds down.
Najua ni uli snitch.
Tunajua.
So what if I did?
Tutapatana tu. Snitches get stitches, you know.
Ah, achana na yeye. Si umetoka sasa? Huwezi enda ex juu ya msee kama huyu.
Better listen to your little boyfriend.
Wewe hujui ni nini naweza kufanyia wewe?
So you threaten me now.
It's not worth it. Twende.
Some of us are here to learn and it's English period. I have an assignment from Mr. Mwamba, and if you fail to cooperate, I will do a noisemakers list.
Snitch.
Most of you, if not all of you, failed the paper. I don't know if your real stories are boring or you just don't know how to tell them. But one of you, aside from me, of course, got an 18. Mr. Mwamba has instructed that he reads us his composition. Karim, please step forward.
What? You mean Karim got an 18?
You thought it was you?
What? Me?
Don't waste our time, please. Come read us your paper. We have other things to do after. So, did you set them up?
See, that's the thing. That's the thing about crime. At the end of the day, it will always catch up with you. Every thief has their 40 days, and theirs had just come.
Oya bro, hujajibu swali bana. Did you set them up or not?
That's the question we all want to know.
Exactly.
Huh?
Joe?
Yeah.
Sitaki hiyo story. Ndiyo pesa yako. Najua mnaenda kumuua.
Kumuua? Tuna kuwa nani?
Huyo msee anatafuta Karim ni Badru.
Eh, ni mimi.
Ilikuwa wewe.
Okay guys, can we just calm down and let's just talk?
Siwezi kaa hapa nikiongea na criminals. Sawa? I'm out. Siwezi kuwa part of this.
And what about John? Don't you care about him anymore?
If it means being part of crime and murder, then I'm out.
Unajua Justo?
Justo ni brother yangu na alidedi kwa sababu ya watu kama nyinyi.
Technically, alikufa juu tuka nyinyi. Unajua nani alio brother yako? Karim. Karim aliwa brother yako. Na utashinda ukilose siblings to Karim mpaka lini?
Unaongelea nini?
Cheki. Tuko na brother yako John na uko na Karim, so tulete Karim na mnaweza enda.
Was that really necessary?
The kid needs motivation.
Unafanya nini hapa?
Ilikuwa brother yako. I don't know what they told you, but I didn't pull the trigger. You wanted me to, but I couldn't.
Peleka mali yangu wapi?
Si hivyo bro.
Na ni kijana wangu umeshika kisu hivyo?
Ndani yako solo, si ndio? Karim, kuja hivi. Kuja hivi. Leo umekosea.
Si mabro man.
Mabro.
Usifanye hivyo, si mabro.
Mabro. Dile. Dile.
He said something.
Nimepoteza kila kitu. Siwezi poteza John tena.
They took him.
Kila kitu nilitaka was what was best for him. Mtoa ghetto, nipatie life different yenye mapero wangetupatia.
So sorry. I made your life a living hell. I'm truly sorry.
It's a little bit too late for that.
Nipeleke kwao. It's me they want. And you get your sibling back.
Karim, watakuua.
It's noble you're thinking of me after everything nimekufanyia. If it was up to me, I wouldn't think twice. Huu ni mwiba wa kujidunga. I brought this on myself. Not you. Take me to them. I've talked to my aunt. She said you can stay over.
I just want to go home. Kwani, you bring your phone to school?
You don't?
IZ. Simu. Simu gani kwanza?
I've taken things for granted. Things I always had. My parents, my aunt. I know it's coming back to bite me.
Let me ask you something. Why do good people always have to do the right thing?
Because it's up to them. But you're a good person. You don't deserve this.
My mom used to pray a lot. In every situation. Do you mind if I make a prayer for my brother, Justo? By the way, doing what's right is what makes them good people.
Sijali. Taleta Karim. Trust me.
What if alete polisi hapa? Na unajua tayari niko na kesi nao. Sitaki kuwa in another book.
Oja just.
They're just kids. Just let it slide.
Kids. Unajua nili lose nini juu mtoto? I had everything. I was king kwa hii business. Tena nikakuja kuilose yote juu ya mtoto.
You can't blame your loss on a kid who's trying to get extra money to go and impress his friends in school, for God's sakes. Surely.
Look at the pot calling the kettle black. Now I'm the one at fault for choosing to trust this kid.
Umesikia nimesema hivyo? Mi sijasema hivyo.
Madonna.
What I'm trying to say is, let the past remain in the past. You're better than this. Usiekele mtoi, surely don't ruin this kid's life.
You forget one thing, Madonna. We are criminals.
So?
We don't let things slide.
So mlisema mnasoma pamoja? And you've never brought home any friends. I started to think you are an introvert.
Haya, nimeacha hapo pesa ya lunch. In case of anything, nipigie. Sawa?
Bro, you need to eat something.
What's the point? Bado anaenda kudimada.
Badru ni mjanja. Ukienda kwake he will get what he wants. He will kill you and you'll get away.
Sasa niko na option gani ingine?
The only way tunaweza get out of this ni kuwork pamoja. Tuko ready kwa hii mess. So we fight out of it.
Aje sasa.
Unajua Badru better than mimi, lakini Badru ananijua kukushinda.
Azim?
Bro, si coincidence Badru alinichagua mimi nikupeleke kwake. Alijua atanipata kwa Ladona. Alijua brother yangu Justo. Alijua niko desperate na alijua pale atapata brother yangu.
Bado si get point.
If you have got to beat Badru, ni tufikirie kaa yeye. He's using what you want the most. He knew you needed money and he gave you that.
So, alitumia brathako ndo akupate.
Exactly.
Na sana kutumia ndo nipeleke kwake. So, we need to find out what he wants and use it against him.
Now we're speaking the same language.
Ningoja hapa nikam sawa. I hope hujakuja question hapa time, Jared.
Nimekuja kuchukua brother yangu na niishie home.
Na sijua ni exchange. Karima kwa wapi?
I'm going home with my bro. Na uchukue Karim.
Kwa sure?
So unataka kuniua kabla uliua brother yangu Justo?
Mimi niko wapi brother yako? Karim aliua brother yako.
Hiyo ndio tuliambia sister yangu.
So unajua nini wewe mtoto?
Mimi si fala dizo unafikiria. Najua vile ulikuwa able kunipata, sawa? Umenijua long before tujue Karim.
Sijakuja hapa story, Jared. Karim ako wapi?
Puli kitu basi niue. Sikogopi. Sawa. Tuone utaambia nini sister yangu this time? Nani aliua brother yake mdogo? Niliona gari yako mtaa yetu.
So what if uliona gari yangu mtaa yenu? Niko na biz huko.
Mimi si fala dizo unafikiria. Sawa. Dada alifukuza sister yangu juu ya ball. Najua hiyo ball ilikuwa yako. Hivyo ndio ulinipata. Umekuwa ukinifuata all this time. Hizo ndio nimekuwa nikipata kwa bag yangu kila siku nikibuy githeri. Ni uliziweka hapo. Sister yangu alikwambia uni protect. So, if you're going to shoot me, shoot. Kama tu vile uliua brother yangu Justo vile alikataa kuwa na sister yetu.
Justo alinitoka. Justo alitoka mali yangu.
Oh. So ulimuua. And by the way, najua unashangaa ni aje nilipiece out all this. It was so simple. Just play the game like you. A Facebook post. Jamila Penda is with Andrew Baraza and 9 others. Ni ulinifunza. Ukitaka kitu kutoka kwa mtu, just find out a little about them.
Smoke ukiongea na Jamila.
I had the option to. Lakini uko na mtu that belongs to me. Na hii conversation yote iko recorded. Karim kuna instructions za kusend it out ukipull trigger.
Why risk your life for someone like Karim?
Karim alikuwa na option ya kukimbia, but he was willing to turn himself in for me na brother yangu. A person he didn't look at twice in school. Yes, sio mtu kawe Badru. He will not just hurt anyone kupata chenye anataka.
This is not a marketplace.
Unaona hii kuuzwa hapa. Same thing.
Mr. Mwamba is done marking the papers, and he has told me to tell you guys that you have really done better than last time. I guess Karim's composition really opened up your minds.
Hey.
I mean, obviously.
Relax, guys. Relax. So we are going to get a composition from this week's top student. This must be interesting because it sounds like a sequel because of the title.
Baby, tell me you finished your story.
Karim, are you going to let us know if you set up those guys?
Bana.
Unfortunately, that's an answer we can only hope for because this week's top composition is from Jared.
Huh?
Jared.
Titled Untagged.
I.
Jared, please come read us your composition.
Venye maisha yake ni boring.
No.
Thank you.
Congratulations.
Yo. You know you make it really hard for yourself to make friends around here, right?
I have to get to work early. See, unajua vile Ladona uko.
You still working for her?
Nilipata job kwa garage. Not necessarily selling pills, but I'm just trying. Tafuta cash ya kubuy credit and stuff.
Oh.
You know.
Oh, that's nice. On so umekuwa ka celeb because of your untagged story.
Untagged. That's the most interesting true story I have.
You're good though, right?
Yeah. Tulihama from my dad's sahi tuko kwa Jamila. I guess my mom was always right all along. Something always gives after all.
Yes, it does. Tunaweza hang out sometime. Nilikutumia friend request Facebook.
I'll check it out.
Yeah.
Yeah. Really need to go buy this one.
Come. See you around.
Yeah, see you.
Usiende mbali na, usiende mbali na mimi, usiende mbali na, usiende mbali na mimi, usiende mbali na, yeah. Oh. You can run, but you can never get too far. Mwili wako hukuumbwa ndo uhepe from my heart, and you can start a new beginning. But let me tell you, utampata kama mimi nana. Na unagogi na madaha nikisema unanimada every time I hold your hand. You tell me, baby, watch out, yeah, you wrote on my skin and on my heart. I'm trying to forget you, I don't know where to start now. And you can break down bridges and try to keep us apart. Waweza jenga kuta uzibe ufa, but I get right through your heart. And you can go away to distant lands if you want to, but I'll be right there waiting for you. Useme I do. Usiende mbali na mimi, wewe jua na kungoja usiku mchana na kuwaza kama nyanda huyanza. Usiende mbali na mimi, 'cause the way that you make me feel inside, hatimaye ukichoka, wewe jua na kungoja. Yeah. Oh, yeah. So mina saka iganji ndo kuje tustarehe pamoja. So mina saka imali ndo kuje tule happy kimoja, yeah. But ukisema nikupush tutapush, na ukisema siku utakuja nitabook. Nikusanye mavazi nikuchoche na my looks psychedelic like the way I'm coming through for you. And you can break down bridges.